Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujili siku hii ya leo baada ya mchezo wa jana katika mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo huo ulitamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo Simba waliweza kupata matokeo ya ushindi wa magoli 3-1. Magoli ya Simba yakifungwa na Kibu Denis Prosper, bila kusahau Christian Leonel Ateba na Edwin Balua. Mchezo ulikuwa mzuri kweli kweli na mchezo ulikuwa vuta ni kuvute baada ya wekundu Msimbazi Simba kutanguliwa kwa goli moja kipindi cha kwanza. Kibu Denis Prosper anaenda kuisawazishia, analevel scoreboard, lakini pia Ateba anaongeza msumali wa pili. Lakini baada ya mchezo huo jana kutamatika katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa, mambo yameenda kuwa mazuri zaidi na kila kiongozi wa klabu ya Simba walionyesha furaha yao na kufurahishwa na kile ambacho walichoweza kukifanya siku ya jana, huku mwekezaji na rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji aliweza kutoa ahadi endapo Simba wakiweza kupata ushindi na kufuzu hatua ya makundi group stage kwa mara 6 mfululizo. Huku Mo Dewji amesema kwamba nawapa shilingi milioni 500 kwa ajili ya hamasa. Leo vijana hao wametimiza ile ahadi ambayo yeye Mo Dewji aliweza kuwaahidi vijana wake ama wachezaji wake. Mo Dewji aliahidi kutoa shilingi milioni 500 za Kitanzania kwa ajili ya kuwapa hamasa benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Lakini baada ya kutoa ahadi hiyo, Mo Dewji kuweza kuitimiza ahadi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuwapa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Dhumuni la Mo Dewji kutoa fedha hiyo ni kwa sababu ya kuwatengenezea hamasa kwa wachezaji hao ili kuweza kupata ushindi siku ya jana. Siku ya jana Simba wameweza kupata ushindi mzuri, ushindi mnono wa magoli 3-1. Mo Dewji amesema kwamba kile ambacho kilichonifurahisha zaidi kwenye matokeo hayo ambayo Simba wameweza kuyapata, kwanza ni uchanga wa kikosi. Baadhi ya wachezaji wengi wenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba ni wageni, lakini tu isitoshe kuwa wageni kwenye michuano ya CAF, lakini mbali na ugeni wao wameweza kuonesha, wameweza kuipambania klabu ya Simba, wameweza kuipambania malengo ya klabu ya Simba. Mo Dewji amesema kwamba nimefurahishwa sana na hiki ambacho walichokifanya vijana hawa. Huu ni mwanzo tu, lakini mazuri zaidi yanakuja. Hali ya kuwa kikosi chetu kichanga, baadhi ya wachezaji wengi kwenye kikosi cha Simba ni wapya, lakini tu mbali na wapya wao wameweza kuipambania klabu ya Simba. Ipo radhi sasa kutoa shilingi milioni 500 kwa ajili ya hamasa, kwa ajili ya pongezi kubwa kwa matokeo ambayo mlioweza kuyapata siku ya jana. Mo Dewji ameenda mbali zaidi na kusema kwamba hili yote ambayo yamefanyika katika klabu ya Simba na mpaka kufika hapa, kwa upande wa mashabiki kutoka katika kanda mbalimbali, sehemu mbalimbali ambazo walizokuwa wakiishi, Mo Dewji amesema kwamba pongezi kubwa sana ziende kwa afisa habari na mawasiliano klabu ya wekundu Msimbazi Simba Ahmed Ally, kile ambacho alichokiweza kukifanya, kufanya hamasa kila kona ya Tanzania, kila kona ya wilaya ya Dar es Salaam au wilaya ya Temeke, wilaya Ilala pamoja na Kinondoni. Mo Dewji amesema kwamba yote haya na uwanja mpaka kufikia hatua hii ni kwa sababu ya afisa habari na mawasiliano klabu ya wekundu Msimbazi Simba Ahmed Ally pamoja na jopo lake la habari kuweza kutengeneza hamasa, kuzunguka usiku na mchana, kuwahamasisha mashabiki, kuwahamasisha wadau, kuwahamasisha wapinzani kuja uwanjani, kuja kujaza uwanja. Hilo kwa upande mwingine ameweza kulitimiza na ameweza kulifanyia kazi kiuweledi zaidi. Amesema kwamba juhudi zote zilizoweza kufanywa nje ya uwanja mpaka kufika uwanja idadi ya 95% uwanja huo kujaa siku ya jana, yote hayo yamefanywa na Ahmed Ally. Bila kusahau pongezi kubwa sana ziende kwa Ahmed Ally, kile ambacho alichoweza kukifanya na kile ambacho alichoweza kukiamuru kwa mashabiki kuja kwa wingi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ushindi ambao Simba wameweza kupata siku ya jana, yote 60% iende kwa Ahmed Ally, kile ambacho alichokiweza kukifanya, kuwahamasisha wachezaji, kuwahamasisha benchi la ufundi, kuwahamasisha mashabiki kujaa kwa wingi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kuwasahau kuwapa pongezi benchi la ufundi juu ya chini chini ya kocha mkuu wake kikosi hiko Fadlu Davids, kile ambacho alichoweza kukifanya, mipango, mikakati, mbinu mbadala ambazo ameweza kuzifanya na mpaka sisi Simba tumeweza kupata ushindi siku ya jana. Mo Dewji amemaliza kwa kusema kwamba ushindi huu ni mzuri zaidi kwa maslahi ya taifa la Tanzania, kwa maslahi ya wachezaji wa klabu ya Simba, kwa maslahi kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Sasa Simba tunaenda katika group stage. Mashabiki wa Simba mkae kwa kutulia, mazuri na mazuri zaidi yanakuja. Kipindi hiki sisi viongozi wa klabu ya Simba tumejiamuru kutengeneza, si kuongea sana, bali ni kutekeleza idara, kutengeneza idadi, kutengeneza makubaliano, kutengeneza kila ahadi ambayo uongozi wa klabu ya Simba ulioweza kuweka mpaka kufikia hatua hii. Kwa kikosi ambacho kinachoonekana na wachezaji na klabu ambazo zilizoweza kufuzu hatua ya makundi. Kule kuna RS Berkane, USM Alger pamoja na Zamalek Al Masry. Wote hao ni Waarabu, lakini kwa maandalizi ya kikosi chetu, kwa maandalizi ya kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba Fadlu Davids, hakuna wa kutuzuia. Kama itawezekana tafika robo fainali, lakini kwa msimu huu tumepania, tumedhamiria hata kufika fainali, na si tu kufika fainali, hata kuchukua taji hilo la kombe la shirikisho. Uwezo tunao, wachezaji tunao, juhudi tunazo, na hata uwekezaji upo, na tutaendelea kuwekeza zaidi na zaidi. Mo Dewji amemaliza kwa kusema kwamba kilio cha mashabiki wengi nchini Tanzania walikuwa wanaimba kila siku, wakiimba usiku na mchana, wakizungumza kila kona Tanzania kuhusu Elie Mpanzu. Mashabiki wa klabu ya Simba, tumeweza kufanya kile ambacho mlichokuwa mkihitaji, tumeweza kukipambania kile ambacho mlichokuwa mkiwa mnakililia. Elie Mpanzu rasmi sasa ameshajiunga na miamba hiyo ya Afrika Mashariki na Kati. Klabu ya Simba imeweza kufanikiwa kumsaini Elie Mpanzu kwa mkataba wa miaka 3. Mo Dewji amesema kwamba yote haya yanachagizwa na dira na makubaliano na ahadi tuliyoweza kuiweka uongozi wa Simba. Hivi sasa Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu ya Simba michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara Disemba, lakini kwa hivi sasa Elie Mpanzu ataitumikia klabu ya Simba kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Elie Mpanzu ni raia wa demokrasia ya Kongo, lakini pia akiwa akiitumikia klabu ya AS Vita, na baada ya hapo Elie Mpanzu kuondoka kule nchini Ugiriki, lakini baada ya kurejea hapa nchini Tanzania mambo yalienda tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa ikitarajiwa. Ubelgiji alienda kufanya trial, lakini trial yake imeenda kufeli. Lakini baada ya uongozi wa klabu ya Simba kuona kwamba kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kuweza kumpata Elie Mpanzu, uongozi wa Simba wao ukafanya kila linalowezekana na mpaka kuweza kupata saini ya Elie Mpanzu. Thamani aliyoweza kununuliwa Elie Mpanzu, moja kati ya sajili bora, moja kati ya sajili zilizoweza kuitumikia fedha nyingi za Kitanzania na ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Mo Dewji amemaliza kwa kusema kwamba juhudi zote na matarajio yote makubwa ya klabu ya Simba yapo chini ya mashabiki wa klabu ya Simba. Msitutupe na wala msituchoshe na wala msituchoke. Sisi viongozi wa klabu ya Simba tupo hapa mbele kwa ajili ya kutekeleza ilani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni Mo Dewji akisema kwamba yote yanakuja na mazuri yanatarajiwa. Kwenye mchezo wa jana kumekuwa na sintofahamu nyingi kweli kweli. Amesema kwamba kile ambacho walichoweza kutufanyia kule nchini Libya, sisi klabu ya Simba hatutaweza kurudisha chochote kile, na ni kweli hatukuweza kufanya chochote kile. Mo Dewji amewapongeza wa mashabiki wa klabu ya Simba, wameweza kuonesha uvumilivu, wameweza kuonesha utulivu, wameweza kuonesha imani, wameweza kuonesha hii ndiyo tafsiri ya football. Mo Dewji amesema kwamba kongole nyingi ziende kwa mashabiki, kile ambacho tulichoweza kufanyiwa nchini Libya, lakini mashabiki wa Kitanzania hususan mashabiki wa klabu ya Simba hawakuweza kurudisha kisasi, hawakuweza kurudisha kile ambacho walichoweza kufanyiwa kwa wachezaji wao. Hii inatoa taswira kuwa Simba ndiyo klabu kubwa barani Afrika. Kuwepo katika top 10 ya vilabu bora barani Afrika sio kazi rahisi. Kuchukua tuzo ya mashabiki bora barani Afrika sio kazi rahisi. Hii ndiyo tafsiri ya kuwa mashabiki bora. Hii ndiyo tafsiri ya kuwa klabu kubwa barani Afrika. Mishale yote ambayo tulioweza kurushiwa na vita zote ambazo tumeweza kupambania, lakini hii inatoa taswira ya klabu ya Simba, moja kati ya klabu bora barani Afrika. Nawashukuru sana mashabiki wa klabu ya Simba kuonesha ukubwa wa klabu ya Simba. Nawashukuru sana mashabiki wa klabu ya Simba kuonesha dhamira na dira ya klabu ya Simba. Mazuri yanakuja. Simba sasa inaelekea katika group stage na mambo huko yatakuwa moto kwelikweli. Tutahakikisha furaha na matarajio na mipango yote ya klabu ya Simba yataenda kukamilika siku chache baada ya Simba kuingia katika hatua hiyo ya makundi. Hii imekuwa sio story tena. Simba kuingia hatua ya makundi imekuwa ni kama kawaida, imekuwa kama kutoka barazani kuingia chumbani. Simba sasa wale wanaelekea katika hatua ya makundi. Hii ni mara mbili mfululizo kombe la shirikisho barani Afrika, mara nne ni kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hii ni BM News TZ. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Tufollow Facebook, Twitter na Instagram kupitia BM News TZ. Update.